Productivity. How to deal with little foxes. Sema foxes. Foxes inaitwa mbweha. Sema mbweha. Wangapi washawahi ona mbweha? Ile kwa macho au kwa runinga, documentary? Kama ushawahi ona mbweha, fanya hivi. Okay, kuna wengine hawajui mbweha. Kama ushawahi ona mbweha, fanya hivi. Asante. Kama hujawahi ona mbweha, fanya hivi. Sote tushawahi ona mbweha, so itakuwa rahisi kwetu. Pigia Bwana makofi mazuri. So naenda kusoma kitabu ambacho haujawahi sikia mara nyingi ikihubiriwa. Naenda kusoma kitabu cha The Song of Solomon chapter 2 verse 15. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitabu kizuri sana, inaongea mambo mazuri na ni picha ya Kristo Yesu na kanisa lake, ambayo ni kama bi harusi, mpenzi au kipenzi chake. The Song of Solomon. Naomba utupe kitabu cha The Song of Solomon chapter 2 verse 15. And the Bible says, "Catch for us or catch us the foxes, the little foxes that spoil the vines, for our vines have tender grapes." Nipe New King James Version. Hiyo tu, alafu tarudi kwa nipe NIV, alafu tarudi kwa New King James Version. Nipe NIV kwa hii verse. Nipe New NIV. Song of Solomon chapter 2 verse 15. The Bible says, kanisa sote tusome 1 2 3, let's go. Catch for us the foxes, the little foxes that ruin the vineyards, our vineyards that are in blossom. Sema blossom. Mara nyingi tunarudi sasa kwa New King James Version. Mara nyingi productivity au uzalishaji huwa haiharibiwi na mambo makubwa. Bwana asifiwe. Mara nyingi uharibifu, ukosefu wa productivity huwa hailetwi na dhambi kubwa kama iko kitu kama hiyo, lakini huletwa na little foxes. Amen. How to deal with little foxes that hinder productivity. The Bible says, catch for us these little foxes that are out to destroy the vine, the vineyard of the Lord. Why? Because the vine is in a blossoming state. Bwana asifiwe. Sema little foxes. Zile mbweha wadogo wadogo ambao tukiona tunaona haina hatari, hii ni kadogo tu, hii haiwezi haribu, hii tu, hii ni kambweha kadogo, haina shida. Lakini maandiko inasema kwamba hizi mbweha ndogo lazima tujue jinsi ya kudeal nazo. Productivity in life, in ministry, in relationship and in destiny are rarely destroyed by big disasters, but by these small little foxes. Hizi foxes ni ndogo, hazikuji ku uproot the vine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Kioko, Bwana asifiwe. Nafurahi kukuona. Maandiko inasema hizi foxes, little ones, hazikuji ku uproot the vine, but zinakuja kukula blossoming state. Wacha niende tu mbele yangu, tutafika huko wakati, lakini wacha niwaelezee. Vine iko na lifespan ya rotation ya kama mara tano hivi. Kuna wakati wa upanzi. Bwana asifiwe. Alafu tutaenda, alafu sasa hii wakati wa blossom ni wakati ambapo inatoa maua. Kwa sababu gani? Iko karibu kuanza kutoa matunda, na hapo ndio mbweha wanaonekana. Wakati sasa tunaona kwamba ndugu fulani Mungu anaanza kumuinua, ako tayari sasa ku be thrust forth kwa kazi ambayo aliitiwa. Hapo ndio hizi little foxes zinakuja. Lengo lao ni nini?
Kuzuia usitoe productivity. Ndio maana wengi wamekaa kwa hiyo hali miaka nenda miaka rudi, hakuna change. Tukijiulizana shida ni nini? Ni little foxes, ni mbweha wadogo, mbweha wadogo ambao tuko nayo manyumbani mwetu, tuko nayo kwa akili zetu, tuko nayo mioyoni mwetu. Ni mbweha ambayo tumekataa kufukuza, tumekataa kuziteketeza. Zinafanya tusienee, tusifanye productivity, tusizae matunda, tusitumike jinsi Mungu anataka tutumike, tusiende kiwango ambacho Baba ametutayarishia. Maandiko yanayaita mbweha wadogo. Leo tutazishika hizo mbweha katika jina la Yesu. Sema amen. Leo tutazishika hizo mbweha ili uende kiwango cha pili. Leo tutazishika hizo mbweha ili uanze kuzaa matunda. Leo tutazishika hizo mbweha ili maisha yangu na yako ibadilike katika jina la Yesu. Kama unaamini, pigia Bwana makofi mazuri katika nyumba ya Baba. Mbweha wadogo. Catch for us these little foxes. Ili tuweze kuzishika hizo mbweha, we need to understand. Understanding the little foxes. What are they? Number one, they are small but destructive. Hizi mbweha ni ndogo lakini ziko na hatari. These little foxes, they are small but they are very destructive. The outcome is for you to lose your harvest. Number two, these little foxes, they attack at the blossom stage. Wakati ambapo sasa productivity iko karibu, wakati opportunity iko karibu kupata hiyo new opportunity, wakati ministry imeanza kugrow, wakati relationship yako imeanza kugrow, wakati emerging gift, tukikuangalia tunaona kipawa ndani yako, wakati huo ambapo kipawa kinaanza kuchipuka, wakati hapo ambapo kazi ya Mungu inatayarishika maishani mwako uweze kufanya kazi, hapo ndio little foxes wanakuja. Sema amen. A vineyard moves through planting, then rooting, then blossoming, fruiting, and harvesting. Lifespan ya vine inaanzia planting, vile ulipandwa kwa neno la Mungu. Then rooting. You allow your roots to go deeper by knowing God. And as a result, blossoming begins to happen. Amen? You grow and then you begin to blossom. You begin to show forth the fruit of or the sign of productivity. Then comes the fruiting. So before the fruiting takes place, is a process called blossoming. And this is where the foxes come. This teaches us that the enemy targets potential before productivity. Shetani ni roho. Anaangalia potential yenye iko ndani yako. Anaangalia potential yenye iko ndani ya hii kanisa. Anaangalia kwamba ndugu fulani wakielewana na dada fulani na waelewane na ndugu fulani na kijana fulani na washikamane na mchungaji fulani, wakianza nje kuanza kufanya kazi ya Mungu itakuwa hatari kubwa kwa ibilisi. Sema amen. Na ndio maana atafanya kazi ili hiyo isifanyike. Na ili afanye kazi, atafanyaje kazi? Atawachilia hizi mbweha, ambapo ndugu fulani akiongea dada fulani hasikii. Amen. Atawachilia hizi mbweha ambayo dada fulani akiimba ndugu fulani hajibu. Atafanya nini? Atawachilia hizi mbweha ambayo mchungaji fulani akihubiri wewe hata heri usiingie kwa ibada, ukae nje. Mbweha kazi yao ni kukuzuia usiende kiwango kingine. Na leo lazima tu deal nazo hizi mbweha. These common little foxes, how do they hinder our productivity? Number one, through procrastination.
Procrastination ni ile hali ya kudelay, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Procrastination, delaying obedience, postponing discipline. I will do it tomorrow. If you read the word of God from the book of Proverbs chapter 6 verse 9 to 11. Proverbs chapter 6 verse 9 to 11. How long will you slumber, O sluggard? When will you arise from your sleep? Continue. A little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to sleep. So shall your poverty come on you like a prowler, and your need like an armed man. Yani una postpone tu. Watu wanaenda kulima, we unasema nitaenda kulima kesho. Watu wanaenda kupalilia, we unasema bado uko na muda. Watu wanaamuka asubuhi kufanya jambo hili, kujitayarisha, lakini wewe haujitayarishi. Maandiko inasema hiyo itazuia productivity. It will bring poverty like a thief, like a prowler, like one who is out to rob you everything. Number two, these common little foxes, they hinder us in through small sins and compromises. Small sins and compromises. Like hidden pride, secret habits, being casual and dishonest. If you read the word of God from Galatians 5, verse 6, verse 9, pardon, chapter 5, verse 9, these small compromises, Galatians calls them little leaven. A little leaven leavens the whole lump. Hizi dhambi ndogo ndogo, chachu, hizi chachu ndogo ndogo. Hizi chachu ambayo umewacha ndani ya maisha yako ndio imefanya usitoe matunda kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo. Paulo anasema hapa, anaziita chachu. Hizi chachu usipoziondoa, hizi little foxes, na huwa zimejificha, ndio maana zinaitwa little. Imejificha, ambapo mtu anasimama ni msafi, amevaa nguo nadhifu, lakini moyo wake hauko hivyo. Kumbe shida ni nini? Amewachia little foxes. They can also manifest through poor attitude and complaint. That is negative talk, grumbling spirit, or loss of gratitude. According to 1 Corinthians 10:10, 1 Corinthians 10:10. Negative talk. Yani kuna watu wanakuanga negative. You cannot be productive if you don't have a thankful heart. Hauwezi kuwa productive hata ufanye nini. The Bible says in 1 Corinthians 10:10, nor complain, as some of them also complained and were destroyed by the destroyer. Kama hauwezi kuwa na roho ya shukran, utaingiwa na roho ya kulalamika. Na roho ya kulalamika inaleta uharibifu. Kanisa la Yesu, Bwana asifiwe. Jihadhari na wale ambao kila mara ni kulalamika. Iwe biasharani, iwe kazini, iwe kanisani. Yaani yeye macho yake yakifungua hawezi ona kitu ya kushukuru Mungu. Na Mungu amesema ingieni malangoni mwake na shukran. Hiyo shida yako Mungu anaijua hata before umwambie. Sema amen. Ndio maana maombi sio kila mara kumwambia Mungu shida yako, anajua. Hello? Fanya hivi. John chapter 15 verse 6 and 7, if I'm not wrong. Inaongea kuhusu wacha neno la Mungu likae ndani yako na wewe ukae ndani ya Yesu. Mtu yoyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Next. Verse 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenyu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Sema amen. Kumbe siri ni wacha Yesu akae ndani yako. Namba 2, wacha maneno ya Yesu yakae wapi?
Kuna vitu viwili. Number 1 ni kuacha Yesu akae ndani yako. Number 2 ni kuacha neno la Mungu lifanye nini? Likae ndani yako. Then what will happen? Look, angalia kwenye maandiko inasema, Biblia inasema kwamba sasa ombeni. Kumbe shida ya kufanya watu wasiombe ni kwa sababu either Yesu au neno la Yesu limepungua ndani yetu. Bwana asifiwe. An example. Tumekaa kwa kikao. Nimesema kwa mfano, tumekaa kwa kikao pengine ya familia. Nasema, fulani pigia Francis. Pigia Francis simu. Francis ni kama sisikii kumpigia. Si wewe umpigie. Nani atapigia Reverend Moses? Si mimi fulani. Au nikupatie simu yangu uongee na yeye. Bwana asifiwe. Shida ni nini? Hakuna uhusiano mzuri kati yako na fulani. Ndio maana kuongea inakuwa ni changamoto. So kukiwa na shida kati yetu na Yesu, yeye hayuko ndani yetu, neno lake halimo ndani yetu, kuomba au kumnena na yeye inakuwa ni changamoto. Maandiko inasema kwamba neno lake likikaa ndani yenu na yeye akao ndani yenu, sasa ombeni. Kwa hivyo kama kuna uhusiano mzuri, kuomba inakuwa ni rahisi. Sema amen. Na tukiomba kutakuwa na productivity. Biblia inasema kwamba mtapewa. Ombeni lolote ambalo mnahitaji na mtapewa. Kwa sababu number 1, kumekuwa na uhusiano mzuri. Zile little foxes umeziua, umeziondoa. Na hapo ukiomba utaanza kuona matunda ya maombezi yako. Broken relationship and unresolved offenses. Hizi unresolved offenses pia inazuia productivity, kama bitterness, unforgiveness, silence, conflict. According to Matthew chapter 5 verse 23 and 24. Matthew chapter 5 verse 23 and 24 inaongea kwamba kama uko na sadaka, wacha hiyo sadaka. Ukigundua kwamba ndugu fulani au dada fulani ako na shida na wewe, huyo anakuachilia foxes. Wachana na sadaka kwanza, enda upatanishwe na mtu kama huyo so that you may be productive. Ingine ni lack of discipline. Discipline ni shida. Watu wengi wangekuwa mbali, lakini wako na changamoto kuwa disciplined, kama being inconsistent prayer or neglecting the word of God or being careless in stewardship, according to Corinthians 9:27, 1 Corinthians 9:27. Inatakikana tujikakamue. But I disciplined my body and I bring it into subjection. Sema amen. Discipline. You need to discipline. Paul disciplined his body. Hallelujah. Saa zingine body huwa haitaki. Haitaki uombe. Haitaki ukeshe. Hautaki. By the way, mwili kutenda dhambi inakuanga automatic. Hallelujah. Hallelujah. Hautawahi kung'ang'ana ili utende dhambi. Iwe ni dhambi ya aina gani, hautawahi ng'ang'ana. Ili uache kutenda dhambi, lazima ung'ang'ane through discipline. And it is when you surrender to be disciplined, God will give you a fruit of the Holy Spirit called self-control, who will help you, or which will help you to discipline your body to obey Christ Jesus. Amen? Or to kill the little foxes. Say amen. Discipline. I discipline. Why? If you refuse to discipline your body, what will happen? Lest when I have preached to others, I myself should become disqualified. Lack of discipline will bring what? Disqualification. Say amen. So you must, and we must, as ministers, as leaders, as church members, resolve to discipline your body. Even if you don't feel like praying, pray. Even if you don't feel like studying the word of God, read, study. Even if you don't feel like loving someone, love him, love her with Christ's love. Even if you don't feel like greeting someone, greet him. Hallelujah. Don't allow the little foxes to destroy your productivity. Say many amen. Now, who should catch the little foxes? Because in Song of Solomon chapter 2 verse 2 to 15, Nataka unipatie either translation ya Good News Bible au NLT, New Living Translation. Alafu nitawaambia kitu ingine hapo kwa nini kuna tofauti katika hizo tafsiri. Number one, who should catch the little foxes? Number one, it is a personal responsibility. Sema personal responsibility. Yes, catching the little foxes, it is your personal responsibility. The Bible says, na pia uangalie Good News, pia nataka tusome. Inasema hivi, quick, catch all. Hey, church, I want all of us to read this. Umemaliza kuandika, nataka tusome sisi sote. 1, 2, 3, let's read. Quick, catch all the little foxes before they ruin the vineyard of your love. For the grapevines are all in blossom. Now, number one is catch. Who is doing the catching? Who is doing the catching? It is your own, yourself. You are the one who is doing the catching. Are we together? Umepata good news? Good news. Now we've seen according to New Living Translation, it is you who is doing the catching. Those little foxes, you know them. It is you who is doing the catching. Hallelujah. Kama iko mbali niambie nisome yangu. Good. Tuwapigie the media team makofi mazuri katika jina la Yesu. Thank you for good work. Now church, 1, 2, 3, let's read. Catch the foxes, the little foxes, before they ruin our vineyard in blossom. So who is doing the catching again? You are responsible for your habits, your character, and your spiritual life. You are responsible. Amen? Say, I am responsible. Yes, you need to be responsible. Don't allow those little foxes, because they are out there to ruin your productivity, according to Proverbs chapter 4, verse 23. Proverbs 4:23. Our usual translation as usual, New Living, New King James Version. Proverbs 4:23. The Bible says, keep your heart with all diligence, for out of it springs the issues of life. Keep your heart. Out of your heart springs the issues of life. Hallelujah. So you need to keep your heart. So it is your personal responsibility. Keep it against those bad habits, those bad characters, those funny spiritual lifestyle that will ruin. No, so number one, who is doing the catching? Number one is personal responsibility. Number two, it is a shared responsibility. A shared responsibility. Give me either a New King James Version or New Living or NIV. New King James Version or New International Version. Song of Songs of Solomon 2:15. The Bible says, 2:15, Song of Songs. It is a shared responsibility. The Bible says, catch for us. Church, 1, 2, 3, let's go. Catch for us the foxes, the little foxes that ruin the vineyard, our vineyard that are in blossom. Productivity flourishes in community, accountability partners, godly counsel and spiritual leadership. Now, nilifanya research, nikajiuliza, how comes some translation inasema catch and other translation inasema catch for us? Bwana asifiwe. Wangapi wangependa kujua hiyo? Listen. Ukienda kwa Hebrew, it is talking about the vineyard. And by the way, kuna vine ambayo ni mti mmoja. Vineyard ni shamba ambayo ziko na vines nyingi. Are we together? So when we talk about we, it is not talking about the fox, but it is talking about us guiding the shamba, the garden. Are we together? That is the idea. So if you read translations like New King James Version, King James Version, NIV, they are what that kind of translation is what we call word by word. They try to translate every word the way it was in Hebrew into our native language, that is English. Are we together? But if you read some translations like Good News, like New Living Translation, they render their translation according to what we call thought. Thought translation. They phrase exactly what that thing meant in Hebrew into our language. Are we together? They might lose a few words here and there, but they want to render it exactly the way a Hebrew understood that text. Are we together? So that scripture talks about an individual watching over the vineyard by catching the foxes. And it also talks about, there is an idea of a group of people watching over a vineyard to protect it against the foxes. Say amen. So it is you. Na ikikushinda, you can call your brother and your sister. Please come and help me watch, or come and help me catch this little fox. Imenizuia kwa muda mrefu sana. Njoo unisaidie kushika hii mbweha yangu. Imefanya siku hizi ninaanza kuwa na maisha funny funny. Nimejaribu kuomba lakini mbweha hii imekataa kutoka. So ni responsibility yako binafsi, lakini bado unaweza ita fulani akusaidie. Ndio maana Biblia inasema kwamba muangamianeni moja kwa mwingine. Confess one to another. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. How do we deal with little foxes? Or no, what is the effect of these little foxes? Because of time, let me jump that. Result of dealing with little foxes. If you deal effectively with these little foxes, there will be increase in productivity in your life. There will be sustained growth in your ministry. There will be a healthy relationship between you and your God and your fellow brethren. Spiritual maturity will occur and there will be lasting productivity according to John 15 verse 8 penye tulisoma hapo awali. So these little foxes, we must deal with them. Say amen. By identifying them early. Don't ignore the sign. Don't excuse them. Deal with them decisively. Don't manage the foxes, brothers and sisters. Don't manage the foxes. Deal with them. Remove them. Kill them. Cut them off. Jesus in Matthew 5:29 to 30, alisema cut it off. Cut it off. Don't manage it. Guard your vineyard continually by maintaining prayer, staying accountable, and remaining alert. At the same time, embrace pruning. 15 verse 2 of John. Embrace pruning. Sema pruning. Sema pruning. Pruning. 1, 2, 3. Kanisa, naomba tusome hii. 1, 2, 3. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more. So he takes away. Wangapi wamejua wameshawahi kufanya pruning? Kama ushawahi fanya pruning, fanya hivi. Asante. Wengine hata sijui pruning hawajui ni nini. Wacha niwaambie. Kama ushawahi kupanda kwa mfano nini? Tomato, eh? Inaitwa kwa Kiswahili ni nyanya. So ukishawahi kupanda nyanya, kuna zile matawi ambayo unaondoa kwa kuvunja. Amen? Bwana asifiwe. Kwa hivyo pruning ni kukata. So wakati kitu imekatwa huwa haisikii vizuri. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu amekata kutoka kwa maisha yako saa hii na hausikii vizuri. Lakini wacha nikuambie, Mungu amenituma nikuambie kwamba sio kwa kuwa anataka akuangamize, la hasha. Anakutayarisha that you may bear more fruit. Say amen. Surrender. Just surrender. Jiachilie tu mkononi mwa Mungu. He knows what he's doing.
Kuna vitu vingine ambavyo umeondolewa saa hii katika maisha yako, katika starehe yako, unasikia vibaya, unauliza Mungu, kwa nini umeamua kutoa tawi hili? Lilikuwa linanisaidia, ilikuwa inanipatia hope of a better tomorrow, lakini you have removed it, you have chopped it off. Why? God knows. Amen. God knows. God knows. Yours is to deal with the little foxes. Productivity will surely come. If you believe, say amen. Productivity will surely come. And when productivity comes, there will be increase in productivity. There will be sustained growth. There will be healthy relationship again. There will be spiritual maturity. And there will be lasting fruit. Now, in conclusion, little foxes are small, but their impact is massive. It's massive. They are small. They are small. They are small. Unaona hiyo kicheko ambayo unacheka na mtu ofisini ambayo sio bwana yako? Eh? Hiyo. Hiyo ndio foxes ambayo ninaongea kuihusu. Hiyo. Unaona hiyo kikundi ambayo mko watu watano na mna discuss mpaka mnafika mambo ya waganga. Hiyo ndio foxes ambayo ninaiongelea. Hiyo ndio foxes ambayo usipoichunga inakuharibu. Bwana asifiwe. Itakubidi ufanye vile wanataka wafanye, ndio ukae katika kikundi yao, na kupitia hiyo ndio itakuwa uharibifu wako. Hiyo ndio little fox ambayo ninaiongelea leo hii. Ni ndogo, unaweza ioverlook, lakini impact yake ni massive. If you don't catch them early, they will ensure that your vineyard never reaches harvest. If you don't deal with those foxes, church, if you don't deal with those foxes, men and women of God, if you don't deal with those foxes, those that are watching me online, if you don't deal with those foxes, utakuwa na sako ambayo Waisraeli walikuwa wako, inaitwa the roller coaster. Una repent, unarudiana na Mungu, unatenda dhambi, unaanza kufanikiwa, tena unafanya dhambi. So wewe hivyo sako yako tu. Mpaka Mungu aliwauliza, for how long will you camp around this mountain? Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So we must deal with them. God is not just interested in you or in your blossoming. He wants you to be fruitful. He wants you to be fruitful. It has been long. God wants me to be fruitful. Yesu alipoenda kwa ile mkuyu akitarajia kupata matunda, alipoikosa alifanya nini? Aliilani. Bwana asifiwe. Paulo anasema kwamba kuna wengine wamekaa hapo, wanawake, aliongea kuhusu wanawake. Ati wamesaa kwa wokovu, inatakana wawe walimu, lakini bado wanataka tu wafundishwe. Watu kama hao ni rahisi kudanganyika. Bwana asifiwe. Namalizia kusema watu kama hao ni rahisi kudanganyika. Tunaishi nyakati za mwisho ambapo roho ya mpinga Kristo imetoka. Mnisikie, namaliza. Roho ya mpinga Kristo inafanya kazi. Aje, nisikieni. Roho ya mpinga Kristo inainua manabii. Manabii hawa wanakuwa na umati mkubwa wa watu, wanatabiri na kutenda miujiza, alafu baadhi ya hizi miujiza zinakuwa ni uongo. Na ni hawajui neno la Mungu, watamkubali huyo mpinga Kristo. So hizi zinafanyika ili watu wakatae wale ambao wanatoa unabii wa uongo, ili ule atakayotoa unabii wa ukweli lakini ako na ile roho ya nabii wa uongo, atakaponena watu wafanye nini? Wakubali. Na hapo ndio wengi watapotoka. Ili ujiepushe na hiyo, lazima ujue ukweli. Now I conclude by saying, what is the little fox God is asking you to deal with today? What is that little fox that you need to catch before it ruins your productivity? As a mother, as a young person, what is that little fox that the Holy Spirit is talking to you and urging you that you need to touch it? You need to catch it. The Bible says, catch for us the foxes, the little foxes that spoil the vine. Naomba tusimame.
Imekuwa muda mrefu sana. Roho wa Mungu anakuambia kwamba umewachilia hiyo mbweha izuie ukuaji wako. Wengine saa hii ungekuwa mtu mashuhuri sana. Wengine saa hii ungekuwa kwa huduma kubwa zaidi. Wengine saa hii ungekuwa una lead a bigger congregation and doing great things for the Lord. Lakini shida ni kwamba umekubali kuachilia hizo mbweha wachache, hizo mbweha ndogo ndogo, samahani, ili imefanya ukuaji wako ustagnate. Enda tu mbele za Mungu. Anza tu kuomba. Roho wa Mungu akusaidie uweze kuua hizo mbweha, wale wadogo ambayo hawataki uendelee, hawataki ufanikiwe, hawataki uende kiwango cha kingine, katika jina la Yesu Kristo. Najua Roho wa Mungu amekufafanulia kuhusu hiyo mbweha ambayo unatakana udeal naye. Asubuhi, mchana wa leo, katika jina la Yesu. Roho huyo wa Mungu ambayo ameleta ujumbe huu, huyo Roho hako nasi sasa hivi. Fungua tu kinywa chako na uanze kuongea, Bwana nisaidie, ili hii mbweha ya masengenyo, ili hii mbweha ya wizi, ili hii mbweha ya ukahaba, ili hii mbweha ya kutosamehe wengine, ili hii mbweha ya kutopenda wapendwa, hii mbweha sijui ni mbweha wa aina gani ambayo imekushikilia, haitaki uendelee, haitaki uwe productive. Omba katika jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana katika jina la Yesu, leo nimechoka na hii aina ya mbweha ambayo imenifunga miaka mingi, imenifunga siku nyingi, imefunga huduma yangu, imefunga familia yangu, imefunga kazi yangu, imefunga upenyo wangu. Katika jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume cha aina hii ya mbweha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Thank you, Spirit of the Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Spirit of the Father. We bless your name. Just a worship song. Just a worship song before we pray.